Na yeye mwenyewe akathibitisha alikuwa hayuko sawa kiafya. Lakini rais wa klabu kwa mfumo wao wa uendeshaji alihitaji mchezaji ahudumu. Maana yake rais, CEO, technical wa ufundi, technical director na benchi la ufundi litakuwa lilijadiliana na kuona kwamba wanahitaji huduma ya Mudathir. Manake Hersi sio aliyepanga. Manake kocha alisema nahitaji uwepo wake, lakini afya yake kutoka ripoti za daktari zinasema hayuko sawa. Kwa mimi nadhani Hersi alihitaji faida ya klabu na kuona hitaji la benchi la ufundi. Sidhani kama benchi la ufundi lingesema hatumuhitaji, Hersi angesema acheze. Kwa labda Hersi ni kwamba amemkosea daktari, amemkosea na Mudathir. Lakini kwa sababu Mudathir alikuwa willing, alikubaliana na ushauri wa Hersi kwa kuona umuhimu wa mechi ile na umuhimu wake ukaonekana ile assist. Kosa hapo ni kwa daktari tu kwamba alikosewa heshima. Na nadhani kwa sababu ni taasisi ya familia, yatabaki ya familia, nadhani ataombwa samahani na ataulizwa mbona kaweza, kwa sababu daktari pale wamemprove wrong.
Daktari.
Kitaalamu sio sawa, lakini daktari wamemuini. Ni kweli tunafahamu umetuambia kitaalamu, ila daktari mbona katupa hapa, ilikuwaje daktari? Tena wao wana maswali ya kumuuliza baada ya samahani.
Muulize daktari.
Kwa kwangu mimi good governance, hiyo ni good governance, utawala bora.
Jamani.
Kwanza kumbe mfuatiliaji kiasi hicho Hersi, Hersi basi kiboko kama
Mchezaji yule.
basi kafuatilia kajua kwamba kwa hili tatizo mbona kama vile linawezekana hivi, kocha vipi, unamuhitaji huyo? Namuhitaji, basi. Na mchezaji kaambia bwana unaonaje? Mimi naweza kakikita, basi fresh. Maana yake huo uongozi unashirikiana na ngazi za nini? Za chini. Kwangu mimi natoa sawa, wale mimi sina uhakika nao.
Tofauti na wale wengine.
Kwa sababu kule kila mtu msemaji, kila mtu dokta, kila mtu anauza nguo, kila mtu
Kule kila mtu ni msemaji?
wewe ushaonaga mechi zao zikisha kule nje inavyokuwa wakishinda. Leta swali lingine.
Inakuwaje?
Leta swali lingine, usinichoke.
Inakuwaje Justin Kessy?
Sitaki, naomba swali lingine.
Tujuze kidogo. Wengine tunajua msemaji ni Ahmed Ally.
Leo nimeona ametoka na kauli ambayo ni nzuri pia, akisema kwamba uzuri wa Ahmed huwa yuko open.
Sahihi.
Benchi la ufundi, wachezaji wajiulize, na wao pia kama viongozi wajiulize wanakosea wapi, warekebishe wapi. Ni kweli walifanya maandalizi sahihi kwenda kwenye mchezo ule?
Maandalizi yalifanyika, simuona hamasa hizi nini?
Sasa kama ameweza kusema vile, wakati lile jambo pia nalo nadhani kama angeshauri ndani hivi, yani kuja kutuambia huku nje timu ijiulize, uongozi ujiulize, huku afu wewe hapo unafanya yani?
Angeshauri ndani.
Kwa sababu yeye alikuwa anaweza kukaa kwenye vikao akaonana na CEO Zubeida, si ndio? Madam wewe, mimi nadhani kama kuna pahala hakukuwa sawa, tufanye tathmini vizuri. Alafu akaenda pia akashauri kwa technical director pia kama wanaye mkurugenzi wa ufundi au meneja wa club kwamba bwana, nyota yetu bwana wametuangusha bwana, kuna vitu fulani tulitaraji kuviona hatujaviona, alafu ingeisha wapi? Ndani. Sasa kuja kutuambia huko kama mnatufokea hivi, sisi tunataka matokeo tu. Sio Tanzania tunapenda timu zetu zishinde basi. Kwa kwangu mimi ndio maana nikasema sijui wataratibu gani wanaotumia, lakini naona kama vitu vinavurugana sana kule.
Vinavurugana sana.
Yani sielewi, yani
Mambo hayaendi. Wanabidi wajifunze upande wa pili.
sometimes mambo yanaenda wao hawaendi, wakienda wao mambo hayaendi.
Mambo hayaendi. Shagala bagala.
Inanitia mashaka hivi. Sisi tunaamini Simba ni moja kati ya timu ambazo kwa Afrika Mashariki ndio timu ambazo zina uhakika 100% kupata matokeo zikiwa nyumbani. Hii kidogo kishaanza kuwa hivi inatutoa
Kwenye reli.
kwenye reli na kutuaminisha hicho ambacho tunakitaraji. Yes.
Baada ya mechi kuna goli lilifungwa na FAR Rabat ambapo mwamuzi alisema kwamba ni offside na wengine akina mbali akisema kwamba ile haikuwa offside bali ni goli halali na Young Africans hawakustahili kuondoka na ushindi. Kwa upande wako tuanze katika goli, ni kweli lilikuwa ni halali na sio offside JUSTIN KESSY?
Kuna mambo mengi. Afrika na mambo mengi sana.
Mambo gani?
Waamuzi wa mchezo ule waliamua lile sio goli.
Nabaki hapo.
Unabaki kwenye uamuzi.
Lakini nikisema sijui tumependelewa na nini, basi Yanga mwaka jana alicheza nusu finali, mwaka juzi alimtoa Mamelodi Sundowns. Hapo vipi?
Alimtoa
Si goli la Aziz Ki lile, goli sio goli?
VAR kule, majibu yalitoka sio goli.
Na huku
Na huko majibu yametoka ni offside. Tumalizie hivyo.
what comes around goes around. Afu huwa wana balance pia CAF, FIFA na mambo mengine.
Wana balance.
Labda wamejaribu kusema jamani, mbona kuna hili na lilikuwa kubwa kabisa, tena timu ya rais wa CAF Mamelodi Sundowns, goli la Aziz Ki lile clear goal, lakini tulikubali, waamuzi wamesema sio nini, sio goli.
Sio goli.
Sasa hili nalo kama linaonekana litakiwa liwe goli, sio offside, hapo tunafanyaje? Ndio nisaidie wewe, yani sasa tu balance vipi hapo? Goli sio goli?
Tusimame na mwamuzi.
Basi tubaki na mwamuzi.
Tubaki na mwamuzi.
1-0 ameshinda Dar es Salaam nani?
Young Africans na alama tatu.
Yanga Afrika. Mengine anakuaga ni yale ambayo ya kutafuta pa kupumua. Mpumulio ambao unatakiwa upate upambanie mambo yako. Afu ukifuatilia sana mambo ya watu, yako yanakushinda yote, hata moja utapata.
Kwani kuna ambao wamefuatia watu?
Kitendo cha tulikuwa tunaamini kundi la kifo, tumeimba sana, Waarabu wengi sijui nini hivyo, mwenzenu kapata alama moja dhidi ya Mwarabu mgumu sana.
Kundi gumu, Mswahili mmoja.
Mwarabu yule FAR Rabat ni mgumu sana. Afu wewe kaja mweusi mwenzio hapa kakuadabisha.
Mambo meusi.
Yes, kwa hiyo ili ufute weusi hakikisha unaoga vizuri.
Twende kwa hao hao. Ahmed Ally anakuambia Waarabu ni wepesi bana, baada ya mechi kutamatika, kwa wao wangekuwa na Waarabu basi tayari wangekuwa tayari washajihesabia kwenda robo finali.
Nani amesema hivyo?
Kauli ya Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba Sports.
Ambaye ni sio ndio atasema pale, atasema Yanga ni bora kuliko Simba. Hiyo kazi yake. Jamii hivyo nijadili kazi ya mtu kweli? Hapo si nitawachokoza watu tena hapo, hapana. Ahmed Ally anasimamia kazi yake. Unajua ni mwandishi wa habari mzuri sana eh? Amefanya kazi kwa weledi, uadilifu na ana uwezo mzuri sana wa kunogesha vitu. Lakini wakati huo huo kumbuke jukumu lake kubwa pia ni kulinda nembo ya Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu hata akisema kwamba walizulumiwa, walitakiwa washinde wao, mimi nitamuelewa. Lakini uhalisia ni kwamba timu yao bado haiko sawa. Sisemi Yanga iko sawa. Yanga walishatengeneza class standards fulani hivi ambayo ilianza kwa kusuasua msimu huu. Wanapambana kurejesha hiyo imani kwamba bado wapo kwenye ubora huo. Manufaiko ambao wanaenda nayo kunufaika Yanga zaidi week in week out ni aina ya nyota walionao. Yanga ina wachezaji bora wengi sana ambao wanafanya vitu vingi sana kwa wakati mwingi sana. Hii inawanufaisha sana Yanga tofauti na Simba. Simba ina nembo yao, ina brand kubwa, yani nembo yao ni kubwa, yani brand yao ni kubwa namaanisha. Wana namba nyingi kafu, lakini kwa sasa hawana hao nyota ambao wanaweza kuzitoa hizo namba. Umeelewa vizuri? Nilikuwa naongea hapa mfano Fadlu mwaka jana kaifikisha fainali kombe la shirikisho, si ndio?
Ana wachezaji walio
Ngoma yupo.
hayupo,
Kiwango cha Kagoma cha mwaka jana ndo hiki.
kimebadilika,
Hamza yupo uwanjani.
hayupo,
Kamara yupo uwanjani.
majeruhi,
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala yupo uwanjani.
Young Africans,
Janchazi yao ndo huyu.
benchi,
Elia Mpanzu Kibisawala uwezo wake ndo huu.
mambo yamebadilika, wabadilishana na Dube.
Nimekutajia key players wao wote wa mwaka jana hawapo uwanjani, waliokuwepo viwango vyao vimedrop. Timu ilikuwa imeanza kuunganika mwaka jana kutoka nafasi ya tatu mwaka juzi, mwaka jana ikawa wa pili, lakini ubingwa alichukua mwaka jana ikawa wa pili mpaka dakika ya mwisho kabisa. Umeelewa? Fainali kombe la shirikisho hawapo hao watu na benchi la ufundi. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya vitu lazima.